Serikali sasa inasema itazipa kipaumbele sekta za kilimo na ufugaji ili kuimarisha utoaji nafasi za ajira humu nchini. Naibu Rais Kithure Kindiki alikuwa akizungumza katika makazi yake rasmi huko Karen alipokuwa akipokea taarifa ya kiufundi kutoka kwa wakuu wa idara na mashirika ya serikali kuhusu kilimo. Naibu Rais akitilia mkazo nafasi muhimu ya kilimo katika kupambana na umaskini na kuendeleza uwezeshaji wa kiuchumi kwa wote. Pia alisisitiza haja ya kukuza kuongeza thamani kwa bidhaa za kilimo.
If you have to modernize, transform, and make sure that these sectors where many Kenyans get their livelihood from, people get more income, then there is support infrastructure that is critical. Roads, electricity, ICT connectivity, water, markets for traders and places where they can do business, special economic zones for our industrialization and job creation agenda, and also the county aggregation and industrial parks. That is the support infrastructure that will help us transform the value chains in agriculture, livestock, fisheries, etc.